Ile kitu ya pili nataka kuhimiza wananchi ni pombe haramu second generation ambaye imeua vijana wetu, kwamba wale ambaye wanashiriki katika hii kazi ya pombe haramu, haki tutapambana hii kukorokea pombe ya ethanol. Vijana wetu wanakaa kama subis.
Hata kuzaa hawazai.
Mnasikia mama vile amesema, vijana wameshindwa kufanya kazi yao ya kinyumbani. So hao watu ambayo wanafanya hiyo tabia waache. Na mliona juzi vile tulifanya Molo, mkaona vile tulifanya pia Barnabas na Pipeline. Pia leo saa hizi nawahakikishia, saa hizi wahakikishia operation, hata tukiongea saa hizi vijana wangu, askari wangu wako kwa operation na utasikia.
Na mkubwa, Wacha OCS hata yeye wetu wacha ongee. Unaona? Oh, sawa.
So nawashukuru wananchi, tushirikiane. Ukiona mtu wavutaji wa bangi tuambie, wala wanatumiza vijana wetu na vijana na wasi, hii pombe mnakorokewa, waachaneni, waachaneni, inawaua. Hii pombe ambayo ikiwekwa kiberiti na waka, je, ikiingia kwa mwili inafanya nini? Ndio unaona midomo zinaanza kuwa red. Tuache the issue of crime within our area of jurisdiction. I want to assure the members of public that their security now is improved and it is in safe hands. Tumekuwa na hii group inaitwa Confirm.
Yes.
I assure you, we have sustained the operation and we will deal with them the best way we know. We have had several arrests. Many of the suspects have been taken to court and their cases are continue. Some have been jailed, some are within remand. We arrested the main suspects of a ringleader of the Confirm, which is really disturbing us within. And I urge the members of public, we have a one notorious confirmed leader known as George Omondi, a nickname Owish. We were able to nab the two of his accomplice, and they will be facing the court, they will be taken to court of law to face the charges. I urge those young men and women who are participating in these illegal activities that their days are numbered. If they cannot change, surely I assure the residents of Nakuru that we will sustain the operation and we will deal them firmly and the best way we know. So they either change or we meet with them thoroughly and will take necessary step.
Sayuni.
I urge you to volunteer any information on those illegal criminal gangs. Mtuambie na tutasaidiana. Lakini na assure saa hizi mkae na amani, mkijua security iko enhanced.